Niseme kwamba wakati ambao mnaendelea kusubiria mwendelezo wa sehemu ya 71 ya tamthilia ya Choice, basi nikwambie kwamba King Noel ameleta challenge na ushauri mzuri sana, kwa sababu Choice ni tamthilia ambayo inayoelezea masuala ya mapenzi, masuala ya mahusiano. Kwa hivyo basi ametoa maneno 20 ya kumwambia mpenzi. Sasa anatamani kutumia neno moja au mawili ambayo nadhani kabisa yatapendeza, au kama akiwa zaidi unaweza ukashauri kwamba anaweza akaweka zaidi ya hayo au akaweka hayo maneno mazuri ya mapenzi katika mwendelezo wa tamthilia ya Choice ikiwa ni sehemu ya 71. Noeli anasema kwamba wakati mwingine kijana huwa yuko katika prosesi ya kutafuta na kujaribu kuteka moyo wa msichana. Anatakiwa kujifunza kutumia maneno mazuri, na lazima ujue kuwa sio kila neno utakalolitumia litagusa moyo wa mwanamke unayemtaka, lakini maneno matamu yanamfanya mwanamke huyo aweze kukupenda na kukushangaa zaidi. Wakati kijana unaendelea kulalamika kuwa ni vigumu kuuteka moyo wa msichana, jibu ni rahisi, kwa sababu hawatumii maneno sahihi. Wanaosema kwamba wanawake hawawapendi wanaume, baadhi yao wanakuwa hawatumii maneno sahihi ya kuweza kuwaambia wapenzi wao. Watu wengine pia huwa hawana maneno ya kusema, wengine hawajui kabisa hata jinsi ya kuanza. Sasa hebu jifunze haya maneno ya kumwambia msichana unayempenda, unayemhitaji awe wako milele. King Noel wa Choice anasema, sasa hebu jifunze haya maneno ya kumwambia msichana unayempenda na unahitaji awe wako milele. Kitu cha kwanza, unaweza ukamwambia, macho yako ni mazuri, yananifanya nipotelee kwako kila nikukutazama. Kitu cha pili, unanifanya niwe mwanaume bora, kwa hivyo unastahili na ninastahili mapenzi yako. Jambo la tatu, tumbo langu linatetemeka unapokamata mkono wako karibu na uso wangu. Najihisi nimeingia katika dunia ama kisiwa cha kipekee yake. Nahisi kukupenda mpaka dunia naiona ni sehemu salama na sahihi ya kuishi. Jambo la nne ni kwamba wewe ni mzuri mashallah, wewe ni mrembo, naogopa hata kukugusa. Maneno yako yananifanya kila siku fikra zangu zikutazame wewe mrembo. Jambo la tano, unapotabasamu mtoto mzuri wa Kiafrika, huzuni kwangu hupotea ghafla, yaani ghafla huwa najihisi ni mwenye furaha kabisa moyoni mwangu. Jambo la sita, ungeweza kupata mwanaume yeyote duniani, lakini umenichagua mimi kwa mapenzi yako ya dhati. Jambo la saba, hapana wewe si wa kawaida, wewe si wa kawaida kabisa. Urembo wako haujawahi kufanana na chochote nilichowahi kukiona katika maisha yangu. Ninakupenda Radhia. Jambo la nane, ninapokushika ninahisi kulegea, ninahisi kuchoka, mapigo yangu ya moyo hudunda ghafla na kujihisi mtulivu, mfano wa kama vile niko peponi. Jambo la tisa, wewe ni rafiki yangu mzuri, najifunza vitu vingi kwako. Wewe ndiye ambaye nimekuchagua, ndiyo mpenzi wa maisha yangu. Wewe ni wangu wa pekee, wewe ndiye kila kitu ninachokihitaji katika hii dunia. Jambo la 10, siamini, maana jinsi ulivyo amazing, lakini upo na mimi. Oh, siamini. Jambo la 11, kila nikiangalia muda naona kama hautoshi. Kila nikiangalia muda naona kama haitoshi kukupenda. Natamani nikupende wewe na niwe na wewe milele. Namba 12, umenifanya niamini kuwa zipo sifa za kukupenda.
Na pia zipo nafsi zinavyozunguka moyo wangu zinazoniambia kila siku juu ya uwepo wako kwenye maisha yangu. Jambo la 13, usiku nikiwa naangalia nyota zinazunguruka, natamani tungelikuwa nyota tungeng'ara angani na mapenzi yetu kung'arisha walimwengu duniani. Jambo la 14, kukutana na wewe ni kitu ambacho sijawahi kuota, sijawahi kuhisi kama kitakuja kutokea. Jambo la 15, unaponionyesha kile ambacho wengine hawanionyeshi, nazidi kupenda na kufurahia uwepo wako juu ya maisha yangu. Huwa ninazidiwa na ninahisi kupotea kabisa. Jambo la 16, kabla ya kulala ni lazima kwanza nikupigie simu, ndipo nitapata usingizi. Jambo la 17, naweza kuwa nawe maisha yangu yote, lakini bado nahisi kama haitoshi kukupenda. Naweza kuwa nawe maisha yangu yote, lakini bado nahisi kama haitotosha kukupenda. Jambo la 18, napata furaha nikiwa na wewe. Jambo la 19, napenda kutumia muda na wewe. Jambo la 17, napenda ngozi yako ilivyo laini, ninapoigusa huwa najihisi raha kweli kweli. Hayo ni maneno 20 ambayo yamependekezwa na King Noel kupitia tamthilia ya Choice. Sasa akawa hajaishia hapo, akawa anahitaji uweze kuangalia SMS pia. Hayo ni maneno ukiwa naye unaongea naye, lakini pia SMS za kumwandikia mpenzi wako unazijua? SMS nzuri za kumfanya abakie kuwa kwako na akifikiria SMS zako aone kama vile hakuna wanaume mfano wako, au unasemaje? Wanawake na nyie komenti yani hapo chini, je, haya maneno kweli huwa mnayapenda au ninyi mnapenda maokoto? Na hii ni SMS ya kwanza kwa mpenzi aliye mbali kabisa na wewe. Inasema hivi: ingawa umbali umetutenganisha, moyo wangu huko nawe kila sekunde. Nakupenda sana na kumisi kila siku, lakini najua upendo wetu ni wa kweli na hakuna umbali unaoweza kututenganisha. Kila nikikufikiria nahisi upo karibu nami. Upendo wako unanipa nguvu ya kuvumilia umbali huu. Ningetamani kuwa nawe sasa hivi, lakini najua siku moja tutakuwa pamoja milele. Najua kuwa umbali si rahisi, lakini kila siku nakupenda zaidi. Uwe na siku njema mpenzi wangu. SMS ya pili inasema kwamba nahisi upweke, moyo wangu upo nawe kila wakati. Nakupenda mpenzi wangu. Kila kitu kitakuwa sawa na siku moja tutakuja kuishi maisha mazuri na tutakumbatiana kwa ukaribu tena, tutasahau yote yaliyopita. Usikate tamaa mpenzi wangu, upendo wetu ni imara kuliko umbali tulionao, na kila siku najisikia kuwa karibu na wewe. Najua nyakati unahisi upweke, lakini kumbuka kuwa upendo wangu kwako haupungui hata kidogo. Tupo kwenye safari ya upendo, tena upendo wa kweli, na najua mwisho wake tutakuwa pamoja milele mpenzi wangu. SMS ya tatu inasema ni kwamba ningependa nikushike mkono na nikuangalie machoni, lakini kwa sasa naomba upokee busu la mbali. Usiku ni mrefu bila wewe pembeni yangu, lakini ninakutumia kumbato la mbali kupitia meseji hii. Moyo wangu unapiga kwa ajili yako hata kama uko mbali. Wewe ndiye kila kitu kwangu, na kutumia mapenzi yangu kwa umbali. Najua unaweza kuyahisi popote nilipo. Unaweza pia kuyahisi popote ulipo. Kila ujumbe wangu kwako ni ishara ya upendo wangu wa dhati. Nakupenda sana kipenzi changu. SMS hii ni SMS ya 4, nasema kwamba Ningetamani kila wakati niwe mtu wa kwanza anayekukumbuka unapoamka na mwisho wa siku kabla ya kulala. Najua uko mbali nami, lakini kila siku ninakukumbuka na ninakukumbuka wewe. Wimbo ninaousikia kwenye nafsi yangu ni ule wa kukupenda wewe. Harufu, manukato yako, kila wakati ninahisi uzuri wako na uwepo wako moyoni mwangu. Ningependa niseme nikupende mpaka mwisho, macho yangu kutazame wewe, lakini kwa sasa nakuandikia tu SMS kuwa moyo wangu uko na wewe. Ninapoianza siku najua ni sababu ya mimi na wewe, lakini ninapoimaliza peke yangu moyo wangu unakuwa baridi, lakini imani yangu inavyokukumbuka kuwa wewe kwangu ni mwaminifu, naamini uko mbali, umbali wako sio sababu ya kuwa karibu nami. Hivyo basi ninaamini siku moja tutakuwa pamoja na tutaziishi ndoto zetu kwa pamoja. Uko mbali na macho yangu, lakini karibu na moyo wangu uko daima. Niseme kwamba jinsi ambavyo nilivyoanza tangu mwanzo, maneno mazuri ya kumwambia mpenzi wako na SMS nzuri ambazo unaweza kumwandikia mpenzi wako. Hizi ni moja tu kati ya SMS nzuri ambazo nimeweza kukuletea wewe kokote kule uliko, shabiki wa tamthilia ya Choice, ambapo unafuatilia zaidi. Na hayo ndio maelezo na kitu ambacho kinachoendelea zaidi katika maandalizi ya sehemu ya 71 ya tamthilia nzuri ya Choice. Lakini pia na wewe pia unaweza ukapendekeza ni maneno gani mazuri ambayo unadhani kabisa yatumike kwenye tamthilia ya Choice. Unaweza ukaandika hapo maneno mazuri ambayo unadhani kwamba yakitumika kwenye Choice itapendeza na itakuwa bonga wa tamthilia ambayo itakayokuwa inakubalika na kupendwa na watu wengi sana, kwa sababu lengo ni kuweza kuvuka mipaka kabisa kabisa kabisa. Basi ili uendelee kufuatilia na kuweza kujua au kutoa maoni kuhusiana na hiki ambacho nimekisema, unaweza ukatoa maoni yako na kusema kwamba ni maneno gani mengine mazuri yapo Noel aweze kuyaongeza ili aweze kutisha zaidi katika mwendelezo wa sehemu ya 71 ya Choice na zote zinazokuja. Kwa hiyo jambo la msingi hapo ni kuhakikisha unatoa maoni yako, unaandika SMS yako nzuri na maneno yako mazuri ambayo unadhani kabisa akiyatumia kwenye tamthilia itazidi kunoga na itazidi kuwa nzuri ya kupendeza zaidi na zaidi na zaidi. Bana, basi fanya hivyo, subscribe channel hii, alafu ukisha subscribe channel hii utakuwa ni moja kati ya familia yetu. Na nikwambie tu kwamba ukishare video hii hapo utakuwa umeonyesha upendo mkubwa zaidi. Share video hii hapa ili uambatane nasi daima katika kila kile ambacho tunachokuwa tunakifanya. Bana, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.